Kuhusu hiyo subject nadhani ni vile mtu ulivyolelewa. Huwezi ukasema kamati ndo inasababisha mtu ajiingize kwenye mambo kama hayo. Ni vile ulivyolelewa, ni vile ni nini unataka unapoenda pale, ni nini unataka na una lengo gani na hiyo kitu. Huwezi ukasema kamati ya Miss Tanzania ndo inawafanya wasichana wawe hivyo. Hapana. Kwa hiyo ni malezi na wewe mwenyewe, tabia yako na wewe mwenyewe ni nini unataka maishani.
Lakini huwa hawasumbui kwenye swala hilo la ngono?
Mimi sikusumbuliwa, kwa hiyo siwezi nikawasemea kwa watu wengine.
Na je, unaishauri nini kamati ya Miss Tanzania kwa sasa na kwa mwendelezo wa Miss zinazoendelea kuja? Ni vitu vipi labda walivikosa kwa mwaka huu na washauri waweze kupata Miss mzuri kwa miaka inayoendelea?
Kwa mwaka huu sikuangalia kama nilivyosema, sikuwa najihusisha sana. Nilikuwa nimefocus kwenye upande wangu wa elimu kwa sababu nataka sasa hivi niingie kwenye my career, niendeleze na ndoto zangu zingine kwa sababu na ndoto nyingi, siku aim tu kwenye mambo ya Miss. Lakini naweza nikawaambia kamati ya Miss Tanzania wawafanyie training wasichana kabla hawajaingia pale wanapokuwa wanawafanyia training. Nakumbuka sisi tulifanyia training, lakini wasisahau kuwafanyia training ya emotional. Unajua kuna physical, mnamwandaa msichana kimavazi, kimwili, mazoezi na kila kitu, lakini emotional wawafundishe kwamba okay, kuna kushinda na kuto kushinda. Kwa hiyo mkubaliane na vitu kama hivyo, kwa sababu nakumbuka kipindi changu mimi kuna wasichana ambapo walisikia mimi nilivyoshinda, walizimia wengine, wengine walinibia mpaka vitu vyangu, sikuwa naelewa, unajua. Kwa hiyo lazima wawaandae wasichana ambao wanataka kuingia kwenye mashindano, wajue kuna kushinda na kuto kushinda, lakini sio mwisho wa maisha. Ile ni experience unaibeba, unasonga mbele, unapiga hatua nyingine, yani ndo maisha. Huwezi ukasimama sehemu moja ukasema tu wewe ni miss and that's it. Hapana, lazima uwe na malengo maishani.